Zaidi ya shilingi bilioni 3 zimetolewa kwa ajili ya kusaidia wasaidizi wa kisheria wanaotoa msaada wa kisheria kwenye mikoa 7 nchini, hali itakayosaidia kumaliza migogoro ya ardhi, unyanyasaji wa wanawake, vikongwe na watoto, migogoro ya wanawake kumiliki ardhi ambayo imekuwa ikiathiri maeneo mbalimbali kutokana na watu kutojua sheria.
Migogoro ya jamii kutofahamu sheria imekuwa ikiathiri maeneo mengi hapa nchini, ambapo msaada huo umetolewa na shirika la Legal Services Facility LSF kwa taasisi na mashirika 7 yanayojishughulisha na utoaji wa huduma za kisheria kwa Watanzania wenye matatizo mbalimbali ya kisheria. Meneja wa mradi wa shirika la Legal Services Facility Scholastica Julu amesema haki za watu zikilindwa na kuheshimiwa, taifa litakuwa na amani, hali itakayosaidia Tanzania kupiga hatua kubwa za maendeleo katika sekta zote.
Ni kwamba hizo hela hazikutolewa kwa ajili ya hayo mashirika tu kwamba zikatumike vibaya. Ni hela za walipa kodi, na kwa kuwa ni hela za walipa kodi lazima zitumike kwa yale malengo ambayo yamekusudiwa, na kama zitatumika vibaya, napo pia tunaweza tukasitisha ruzuku hiyo isifikishe hiyo miaka 4 ambayo imepangwa zitumike.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya wawakilishi wa mashirika na taasisi zilizopewa fedha wamesema fedha hizo zitasaidia kuboresha na kuimarisha utendaji wa wasaidizi wa kisheria ambao ni nguzo muhimu katika kuwasaidia wanawake, watoto na makundi mengine ya watu wanaonyanyaswa na kuonewa kupata haki zao.
Katika mkoa wetu wa Simiyu ni mmoja wa mikoa ambayo ina matukio mengi sana ya ukiukaji wa haki za binadamu, hasa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa kike. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa na kilichotusukuma sisi kuweza kuomba ruzuku kutoka shirika la LSF ni kwenda kusaidia sasa kupunguza na ikiwezekana kuyamaliza kabisa matatizo hayo ambayo nimeyasema.
Kazi tumeifanya kwa muda mrefu na tumefanya kwa wakati mgumu, tumejitolea kwa muda mrefu mpaka ilipotokea hili shirika la LSF tukaomba udhamini na kutudhamini mpaka leo hii ni mara ya pili sasa wanatupa chance hii ya kutupa ruzuku.
Najua wananchi wa Tanzania mnafahamu kwamba Geita imebarikiwa kuwa na madini, lakini pia madini hayo kwa upande mwingine yamekuwa ni adha kwa kina mama wanaotendewa ukatili, lakini pia masuala ya mirathi ni changamoto kubwa katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba ruzuku hii tuliyoipata tutaitumia kadiri ya maelekezo, tutaenda kuwaelekeza na kuwajengea uwezo paralegals walioko kwenye wilaya 6 zilizoko kwenye mkoa wa Geita, na hatimaye siku ya siku tuione Geita ambayo ukatili wa kijinsia umepungua.
Miongoni mwa mikoa iliyopokea fedha hizo ni Simiyu, Geita, Mbeya, Katavi, Songwe, Kigoma na Manyara.